Just imagine, yaani mpaka leo unachukua mkate unadumbukiza kwenye chai alafu ndo unakula. Unajua ipo siku utakuja kunidumbukiza kwenye matatizo na mimi wewe.
Baby, unajua sasa hivi tunatakiwa tuache utoto na tufocus katika mambo ya msingi.
Yaani unataka tuache utoto alafu bado unaniita baby.
Basi sawa, nisikize mke wangu. Sisi sasa hivi tumeshakuwa. Tuachane na habari za kitoto, tumekuwa watu wazima unajua.
Okay, sawa. Kama unataka hivyo, inabidi basi pia tuwe tunashirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa mfano kama mpaka hivi sasa hivi tunavyozungumza, manguo yote ni machafu na vyombo pia ni vichafu. Sasa kipindi mimi naosha vyombo na wewe unatakiwa unafua.
Ah, hapo kwenye kufua sasa uongo. Hizo ni kazi zako, sio zangu.
Unaona sasa, halafu unataka eti tuwe serious.
Ah, kama kuwa serious ni kufua mama? Hapana, sitaki kuwa serious, tuendelee tuna utoto wetu. Mimi mambo ya kufua sio vitu vyangu. Kufua sio kazi zangu, ni kazi yako wewe. Kuosha vyombo kila kitu ni kazi zako wewe, sio kazi za mwanaume hizo. Toka.
Basi sawa mume wangu. Friji bovu. Na fundi alisema kuna pepe wa kuchomeka huko nyuma. Mimi siwezi. Tengeneza basi ile friji.
Unaona hutaki mimi niendelee kukaa hapa, si ndio? Mimi nitaondoka zangu sasa hivi hapa ili roho yako ifurahi ujue.
He, yamekuwa hayo.
Basi mimi niende zangu kwenye kahawa. Maana hutaki mimi niendelee.
Bora kutengeneza friji pia utaki.
Koma wewe, mimi sio fundi friji. Afu usinizoee.
Ngoja kwanza kwa majina tujuane. Kuna Sele, kuna Idi, kuna Sani. Tumekula, tumekunywa, tupo nani.
Nisaidie kufua. Nisaidie kufua. Haya, sivyo umefua na nguo zimetakata. Kuna kiungo chote kwenye mwili wako kimepotea? Umekatika mikono mama?
Kwani na ungenisaidia kufua ungepungukiwa na nini? Ungeishiwa nguvu za kiume au?
Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Nikusaidie kufua umesikia mimi ni dobi?
Basi nyamaza, umeshindwa kumsaidia kufua, umeshindwa kutengeneza friji, hakuna shida.
Eti nitengeneze friji. Umesikia mimi ni fundi friji?
Basi sawa mume wangu, wewe sio fundi friji wala wewe sio dobi. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu, nguo zote zimefuliwa na friji limetengenezwa. Sasa cha kufanya, nenda kachukua maji ya baridi kunywa uipoze roho yako.
Friji limetengenezwa?
Eh, alikuja kijana jirani hapa, akanisaidia kufua, alipomaliza akatengeneza na friji.
Eh?
Eh.
Mfafanua ilikuwaje kwaje?
Yaani mume wangu, wewe ulisema kwamba wewe sio dobi huwezi kufua na ukasema kwamba wewe sio fundi friji kwamba huwezi kutengeneza friji. Basi ndio hivyo, akaja mwanaume mwenzio hapa akanisaidia kufanya kazi zote hizo.
Ehe, yani niambie vizuri. Baada ya kukusaidia ikawaje kawaje yani? Maanake story yako ipo katikati na heng heng. Nielezee vizuri. Ilikuwaje kwaje yani kaja kukusaidia tu ama vipi? Maanake dunia imebadilika. Hakuna mtu anayemsaidia mwenzie bure bure siku hizi.
Actually hakunisaidia bure.
Hapo sawa. Ulimpa shilingi ngapi?
Nilimpa shilingi ngapi? Unajisaulisha kwamba tokea juzi unaondoka uache hata shilingi 10 humu ndani.
Basi nielezee vizuri, yani baada ya kukusaidia sawa, kakusaidia, kaja sijui kijana kakusaidia. Baada ya kusaidia ikawaje? Yani ikawaje? Mbona ufafanui? Fafanua bwana tuelewe bwana. Unaniacha njia panda.
Baada ya kazi zote hizo, aliniambia nichague moja kati ya haya mawili. Aidha nilale naye au nimpe chakula.
Natumaini ulimpa chakula mke wangu.
Nimpe chakula, umesikia mama lishe? Mume wangu. Sasa mume wangu, wewe kitu kufanya uzimie ni kitu gani?
Mimi najua unanidharau tu kwa kuwa mimi sina hela. Ila hayo maisha tu. Na yote ni kwa sababu wewe unapinga mimi kuamrisha mali za baba yako. Lakini kumbuka mimi ni mwanaume, ndo natakiwa nikuongoze wewe.
Basi mume wangu, mimi nimekubali wewe msimamizi wa mali za babangu.
Yaani mke wangu, nakuhakikishia nitazisimamia vizuri hizo mali. Wewe mwenyewe utaona jinsi tutakavyotajirika.
Nakuamini mume wangu.
Ulisema kwamba mjomba wako alisema kuna ng'ombe 120, farasi 500 na nguruwe 2000, si ndio?
Ndio mume wangu.
Sasa utajiri huu hapa mke wangu. Utajiri huu hapa tunao mkononi. Yaani hapo kwanza picha linaanza. Tunauza ng'ombe 100, tunakuwa tuna milioni 1, milioni 100 mkononi. Alafu wale nguruwe wale tunakuwa tunauza kidogo kidogo, huko wengine tunawafuga wanasaliana, huku tunauza. Unajua wengi sana hao.
Lakini mume wangu, wewe si Muislamu wewe?
Ah, kwenye hela mama yangu niko tayari kubadili dini. Kuanzia leo naitwa John.
Sawa.
Sasa sikiliza. Basi fanya mawasiliano na mjomba wako ili aje tuandikishane kabisa, mimi ni msimamizi rasmi wa hizo mali.
Mume wangu mjomba nilishazungumza naye, akaniambia kwamba kama nikiwa tayari atamtuma mwanasheria na mwakilishi mmoja upande wa baba.
Hii waje tu, huyo mwanasheria huyo mwakilishi waje tu hata leo kama vipi, wakifika tuandikishane tu mambo yaishe. Kwani tunachelewesha chelewesha?
Kwa upande wa mwanasheria yuko hapa Dar es Salaam, ila mdogo wangu ambaye ndio mwakilishi upande wa baba yuko huko mkoani. Sasa inabidi nimpigie simu nimwambie ajiandae ili wiki ijayo aanze safari.
Ah, wiki ijayo mke wangu mbali sana, wiki ijayo mbali sana. Yaani unajua hapa katikati mambo yanaweza kubadilika, kukatokea mavitu vitu, ili jambo likakwama. Ili jambo sio la kulisubirisha hivi. Sasa sikiliza, kama vipi tumkatie hata tiketi ya ndege ikiwezekana kesho kutwa huyo mdogo wako aje tumalize hili jambo mke wangu, eh?
Sawa, ngoja tufanye mawasiliano basi.
Fanya mawasiliano. Unajua. Fanya mawasiliano mke wangu. Ndio maana nakupenda. Mwambie mjomba aje, umwakilishe aje haraka na mwanasheria tufanye tumalize hili swala jamani, mke wangu, I love you.
Sawa. Mume wangu, huyu hapa ndo mwanasheria wa baba.
Ah. Ah, karibu sana mwanasheria, nafurahi sana kukufahamu.
Asante, nafurahi pia kufahamu.
Karibu tena.
Nashukuru.
Ah.
Okay. Na yule ndugu yako yuko wapi?
Yupo njiani anakuja, maana alianza safari tangu jana.
Ah, maana hatuwezi kuanza kikao chetu bila yeye kuwepo.
Ni kweli, ila atafika hapa muda sio mrefu, maana alishafika stendi na nilimwagiza bodaboda wangu amfuate. Nafikiri yupo karibu tu kufika.
Ah, basi sawa, nafikiri hakuna shida.
Nafikiri ni huyo anakuja.
Dada, nilikukumbuka. Mashallah, nyumba hizi nono. Hii dada, na nini ngusuma ndugale kuno kukijijini kula kuungatesi fyobena nguja mpimba nkusuruka pasi ngutura.
Sawa mdogo wangu, twende kwanza ndani kisha tutazungumza. Alafu usiniongeleshe Kinyakyusa, basi ongea Kiswahili. Hapa mjini unaniaibisha ujue.
Haya dada, tuzungumze kwanza. Mimi nataka nibaki hapa hapa mwenzio.
Ah, tusu mdogo wangu, yaani hata kupumzika hujapumzika. Twende kwanza ndani, tufanye kilichokuleta, afu pumzike. Ukishamaliza tutazungumza vyote.
Haya dada.
Hela yangu.
Ah, dada.
Asante. Karibu.
Wow, mashallah.
Sisi kwetu kule kijijini dada, hamna video kama hivi. Na penye video anavyo tu mwenyekiti. Tena mwenyekiti mwenyewe hana mashariti, hana ringa huyo. Ananiambia tu safisha kwanza miguu ndio uingie. Tena video vyake sio vikubwa kama hivi, unaangalia hivi hivi na kajicho kamoja. Huku unaangalia na macho yote. Mashallah. Mashallah. Dada ameniweza.
Tunsu, hebu salimia kwanza watu, ndio adabu gani hiyo lakini?
Ah, nilisahau. Uko kile bwana shemeji.
Wewe Tunsu, msalimie shemeji yako kwa Kiswahili.
Hey, dada, unanikatisha tu. Hivyo kwetu sio heshima.
Okay, kama issue ni salama, mimi ni mzima, niko poa, si jambo kabisa. Mwanasheria, nafikiri tulikuwa tunamsubiri ni huyu hapa amefika, aende akae, tuendelee na kilichotufanya tukae hapa kwenye hiki kikao.
Wewe, em njoo kwanza ukae hapa.
Okay. Nafikiri swala lilotukutanisha hapa ni swala la urithi juu ya usimamizi wa shamba la mifugo kutoka kwa babake Zebu.
Sahihi, sahihi kabisa.
Maajabu la. Yaani dada huyu ndo analisishwa.
Shemeji, mtulia basi. Kwani umeruhusiwa kuongea? Ikifika zamu yako kuongea utaongea.
Na hata niangapo itoro shemeji. Ila ninapokuona wewe nakuona laini laini najiuliza je, utaweza kweli kusimamia hayo mashamba?
Shemeji, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Zebu, mwambie mdogo wako nitakuja nimpige hapa sasa hivi mbele ya mwanasheria mimi.
Tunsu, hebu cheka kamdomo basi.
Haya, nafunga siongei tena.
Okay. Bila kupoteza muda, mteja wangu Baba Zebu ni hana hali mbaya sana, hali iliyompelekea kushindwa kusimamia baadhi ya shughuli zake.
Sahihi, sahihi.
Shughuli hizo ni pamoja na shamba la mifugo ambalo lina ng'ombe takriban 120, nguruwe 2000 na farasi 500.
Hapo kwenye nguruwe hapo. Wewe shemeji si ni Muislamu?
Shemeji, naomba tuheshimiane. Mimi kuanzia sasa hivi nimebadilisha dini. Naitwa John. Hiki kibaraka sheki sikutishi. Mke wangu, mwambie huyo.
Maajabu, hadi dini umebadilisha.
Nimebadilisha kuanzia sasa hivi si Abdul Karim tena, naitwa John Joseph.
Oli dunia hii ni ngafu.
Okay, mimi nafikiri tuendelee.
Tuendelee, tuachane naye huyu bwana. Kuja kuvuruga mambo.
Okay, kutokana na ugonjwa wa mteja wangu ambaye ni Baba Zebu. Kwa sasa ana hali mbaya sana na ndio maana ameamua kugawa urithi wake mapema. Na mteja wangu Baba Zebu ameacha watoto wa kike wawili na alipendekeza usimamizi wa mashamba ya mifugo usimamiwe na mume wa binti yake.
Swadakta, swadakta kabisa. Yaani katika maamuzi ambayo mkwe wangu Baba Zebu ameyafanya yaliyo bora na busara ni kunichagua mimi kuwa msimamizi wa hiyo mifugo yake. Yaani nakuhakikishia kwamba baba yako mke wangu hatakuja kujutia katika haya maamuzi yake ya kunichagua mimi.
Jamani, lakini wataweza kweli kusimamia?
Hivyo binti umetumwa? Baba yako mwenyewe mkwe wangu mimi ameona kwamba mimi nafaa na natosha kusimamia hiyo mirathi, msimamizi wa hiyo mifugo. Wewe unakuja kuongea ongea nini na kimdomodomo chako unaita kimdomo mdomo hapa? Unajua ukiwa mtu mzima unakuwa mchawi wewe.
Ndosi. Basi shemeji, nisamee mimi nimeteleza.
Toka bwana, uteleze uteleze hapa ni maka. Prr, prr. Nani? Mwanasheria, mtu endelee.
Sawa, kwa mujibu wa sheria unatakiwa uzisome na uzipitie hizi dokumenti vizuri ili usaini na rasmi utakuwa msimamizi wa mashamba haya ambayo ina ng'ombe 120 na farasi 500 pamoja na nguruwe 2000.
Haina haja hata kusoma, mimi vipengele vyote nimekubaliana navyo, naomba tu nisaini moja kwa moja. Okay.
Okay, nafikiri tumemaliza.
Okay, nafikiri tumekamilisha kila kitu kwa sasa, na baada ya wiki moja kila kitu kitakuwa katika mikono yako, na baada ya wiki hiyo moja unatakiwa uanze usimamizi huo mara moja.
Mimi nashukuru sana, nashukuru kwa kila kitu. Sijui hata niseme nini.
Haya. Ndipo papa hapa.
Jamani, naomba niende toilet.
Ah, utapita tu hivi mlango utakuta hapo ingia.
Okay, sawa.
Mke wangu, unajua kuna vitu haviingia akilini, lakini ndio vishatokea. Kwa mfano, mzee wako mimi nashangaa kwa nini hadi leo anaishi maisha ya kimaskini, anaumwa, anashindwa kujitibia. Sasa wacha mimi nimuoneshe namna pesa zinavyotumika. Kwanza kabisa, cha kwanza naenda kuuza zile nguruwe 100. Alafu pesa nitakayopata nampeleka baba Ulaya kutibiwa.
Juba, juba. Eti uze nguruwe 100. Nguruwe si yako.
Ndio nini hapa?
Anamaanisha hivi, uuze nguruwe 100 ni za kwako?
Hivi nyinyi mnajua maana ya usimamizi nyinyi? Ukishakuwa msimamizi maana yake wewe ndio unakuwa na mamlaka ya kila kitu katika zile mali. Yaani mimi nikiamua sio tu nguruwe 100, naweza nikauza nguruwe wote hivi sijui 2000, nikauza farasi, ng'ombe, vyote nikauza na hamna mtu atakunifanya. Nisha saini hapa, mimi ndo msimamizi. Tena msifanye nikiuza nisiwape hata 100 ujue. Msilete kimdomo mdomo, naweza nikauza na nikaondoka nisiwape hata 100 kwa sababu mimi ndo msimamizi. Kwa hiyo kaeni kwa adabu, niheshimuni.
Jichanganye, hivyo vitu sio vya baba. Yeye mwenyewe alipewa tu asimamie, sio vya kwake.
Ngoja, unajua wewe una masiara. Sio za baba kivipi yani, fafanua.
Yaani namaanisha hiyo mifugo yote ni ya mzungu. Hao ng'ombe 120 alikuwa akiwakamua maziwa. Akimaliza anaogesha au farasi 500. Kisha akimaliza anaenda kuzoa mavi ya nguruwe. Na hao nguruwe 2000 ni wanakata gogo balaa. Bwana shemeji bwana.
Wewe, ngoja kwanza, unajua sijakuelewa.
Haujanielewa? Tulia bwana shemeji, relax. Usiwe na papara, taratibu tu utanielewa. Yaani namaanisha hivi, hizo kazi ndio zimemfanya baba aumwe mpaka sasa hivi amelazwa, yupo kitandani. Na ndio maana ameamua akulisishe wewe ili uende ukamalizie kazi. Kwa sababu yeye alipewa hela na wazungu. Na wazungu wanataka hiyo kazi iendelee. Kwa hiyo inabidi wewe ndio ukamalizie.
Sawa basi, kama alichukua pesa si anipe mimi hizo pesa ili niendelee na hiyo kazi, at least nimepata pesa sasa.
Juba kusesia. Yaani hela yote ameshanywea pombe. Tena kwa taarifa yako amesaini mkataba na wazungu miaka hiyo 5. Na amefanya tu kazi miezi 6 ndo kaugua. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukamalizie hiyo miaka 4 na nusu.
Hapana, hii si sawa kabisa hii. Hii haiko sawa hii. Eti mwanasheria, naomba unifafanulie mimi ni msimamizi kivipi?
Aha, wewe unatakiwa usimamie hiyo mifugo kwa maana kila siku unakamua ng'ombe 120 na kila siku unaogesha farasi 500 na kusafisha mabanda ya nguruwe 2000.
Ina maana hiyo mifugo sio baba Zebu mkwe wangu?
Hapana, yeye aliajiriwa na wazungu na kwa sasa hali yake mbaya sana, na baada ya kushindwa ndio maana ameamua kuacha kijiti kwako. Kwa hiyo jiandae, wiki ijayo uanze kazi.
Hapana, haiwezekani. Mbona hukunielekeza mapema mambo haya?
Kila kitu kipo kwenye document na ndio maana nilikwambia uzisome kwa makini, lakini wewe ulikimbilia kuzisaini. Sasa jiandae ukaifanya hii kazi.
Jamani, haiwezekani. Kwanza mimi hapa ni Muislamu, naitwa Abdul. Siwezi kusafisha mibanda ya nguruwe mimi.
Hey, shemeji John jamani.
We koma we. Mimi naitwa Abdul Karim.
Abdul. Hapana, shemeji John ndo nakupendeza.
Jamani, mimi nilikuwa. Ujiandae wiki ijayo uanze kazi.
Mimi ndo maana nilisema huyu kijana mbona anaonekana laini laini, ataanza kweli hii kazi kwa kang'ang'ania, wewe unaweza.
Yaani ni kweli kabisa mimi kwenye ulaini laini kabisa, mimi laini mrenda mrenda, mimi kazi hizo siziwezi jamani, msi.
Tena nakuonea huruma, hao nguruwe ni wanakata gogo bala.
Mke wangu, msema neno basi na roho yangu itapona.
Niseme nini? Jiandae wiki ijayo kwenda kuzoa mavi ya nguruwe huko. Mwanaume mvivu kama nini, upendi kufanya kazi.
Ameanza nikufia hapa jamani, bwana shemeji.